Bwana Jimmy Manzaka, mambo vipi?
Yo, kama kawaida baba.
Bwana, nikupe hongera ama nikupe pole?
Hongera tu.
Hongera. Lakini ulisema iwe isiwe, leo Mwarabu lazima afe, aache alama tatu nyumbani.
Yes, unaona yeye mwenyewe ameona. Kwa sababu ameanza kufunga goli, lakini mimi namfumulia tena. Na nikifikiri umeangalia mistake kidogo kidogo tu magoli zangu zile zimekosekana hapo. Unaelewa? Okay. Al Ahly ni timu kubwa. Na hii michuano ni nini? Hii michuano ni kila mtu kupata kwako. Sijui unaelewa? Sisi hatuwezi tukajali sana kwa kusema kama tunapoteza kwa Al Ahly ama tunapata draw. Ila hii michuano na Super Cup ni tofauti. Super Cup ilikuwa na timu 8 nafikiri. Hii ni klabu bingwa. Timu kama 16 nafikiri ziko ndani. So inakuwa yani force unaweza kaweka kule kwenye Super Cup na force unaweza kaweka hapa hivi kwenye klabu bingwa ni tofauti sana. Sijui unaelewa. Sasa hii pointi moja tumeichukua kwa Al Ahly, sisi kwetu kama ni kubwa sana. Na tunajua bado tunaenda Ghana. Yanga ya nje ikubali sana. Na isitoshe mimi naambia watu na mashabiki wa Yanga tena nawarudisha tena na wapatie tena nafasi. Tusilaumu sana kwa sababu nikiangalia mimi kama mpendaji wa mpira na mimi kama vile mfuatiliaji wa mpira, unajua nini? Kea ligi hii ilisimama. Unaelewa? Ligi hii ilisimama wiki moja na nusu. Kukakuja michuano ya kwenda kimataifa, sijui unanielewa. Wachezaji walienda. Wachezaji kwenda kule tulikuja tukaanza enda kibaki kibaki, yani hao wanaenda wanakuja, sijui unanielewa. Mpaka leo kuna wachezaji waliita kwenye timu zao za mataifa. Lakini kwa kuita kwenye timu ya mataifa sio ndio kusema kama ulipata nafasi ya kucheza. Watu wamerudia mpaka leo. Nafikiri kama ni wiki ya tatu hii. Watu wanakaa hawana match fitness. Hawana match fitness. Hata kama wewe ulikuwa unakula kwa mchezaji ni sawa na mwanamuziki, unafanya wiki mbili hauimbe, lazima hapa koo itabana kidogo. Sasa wale wachezaji nao wamefanya kama wiki mbili, sijui unaelewa, ama wiki tatu, hawana match fitness. Sio fitness ya kusema kama mazoezi. Mazoezi mimi nakutana mimi Baka na Jobe tunakabana. Hata tukutane na mtu fulani kama vile wanasema kama mechi ya kirafiki. Pale utajua misuli kila kitu itafanya nini itaamka. Lakini mpaka leo wachezaji wetu hawakuwa na mechi, hawajakuwa na match fitness. Na hivi ndio wanaanza kuanzia ile mechi ya kule na hii. Ndio maana pia ligi ilikuwa inatusaidia. Kwa sababu ligi mnaweza kacheza leo siku tatu ama siku nne, mnajua kama mnaenda klabu bingwa tayari msapasha misuli. So ile yote imecost kwenye hii mashindano yetu. Lakini sasa hivi mimi najua kama Yanga tunakuwa vizuri, tumeshtuka. Na mmeona nyinyi tofauti tu ya kule vitu tulicheza pale na hapa. Unaona DR leo vitu yamefanya hapa. Mmeona leo kiwango cha wachezaji wetu. Mmeona, lakini ndapigia sete sana sete, yani sete, ukishasema sete yani njoo, yani kwenye mimi ndaongelea sana. Lazima tutafute striker. Yani tuko na mastriker.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki kuelekea katika mchezo unaofuata.
Yani mimi kwanza hiki mimi nasema ikifikia viongozi wangu. Yani viongozi wangu mimi najua Hersi atasikia, ENG. Hersi. Yani Mzize ni striker mzuri. Nani anaitwa Musonda ni striker mzuri.
Musonda.
Ila tutafute striker, ule striker mwenye atakuwa kama wembe. Wembe yani ni nini? Hata kama nyinyi mabeki mko huko mnajua tuna mtu fulani hivi. Huyu mtu akitutoka tu hapa anatumaliza, kama vile Mayele alikuwa tishio. Unaona leo akina Mwamnyeto walikuwa wanaangalia ile namba 7 tu. Mwamnyeto anaangalia nikipanda au namba 7 iko. Sio unaelewa? So kuna wale matishio. Na mimi najua kwenye usajili ndogo tukileta wembe tu, kwa sababu kwenye mfumo unaweza kukutana hawa wakina Zizikia, kina winga wetu huko kwenye klabu bingwa ni mifumo ndio inaendeka. Wanakabwa. Wakishakabwa wale wanafikiria nini? Kama una striker mkali, unafikiria nini? Mechi itawakilia hivi hivi. So kwenye usajili ndogo lazima tulete mtu mkali. Na mimi najua inshallah kwenye timu mbili hizi zinaenda Yanga imo ndani.
Shukrani sana.
Inshallah.